A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi al-azizil mannan arrahimir rahman al-karimil ihsan, wassalatu wassalamu ala ainir rahma wa yumbu'il hikmah wa ayatir risalah wa nuril absari wal basairi wa ba'd. Fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunaanza durusi mpya ambazo insha Allah kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala na kwa taufiki yake Allah subhanahu wa ta'ala tutaelezea kisimamo cha Ramadhani. Ni kipi hicho kisimamo cha Ramadhani? Tutakijua katika darasa zetu, na kitabu ambacho tutategemea au durusi ambazo tutazitegemea ni durusi ambazo amezifanya Sheikh wetu Al-Murabbi Humud bin Humaid As-Sawafi, Allah mtukufu amhifadhi, katika durusi zake za Shadharatun Islamia. Katika kitabu hichi cha An-Nafli, Faslu An-Nafli, tunaanza fadhlu qiyami Ramadhana, fadhila za kusimama Ramadhani au fadhila za kisimamo cha Ramadhani. Kadha qiyamu Ramadhana fadluhu fadlun adhimun la yunalu mithluhu fakhudh bihadhin wafirin talqahu ghadan idha ma adimu liqahu tarikuhu qila alayhi albadalu wa fihi qawlun ma alayhi yubdilu lakinahu qila khasisul hali wa laysa yubra minhu fi maqali yusalla fi masajidil jamaa likay yakuna lilhuda ishaa. Sharh ya mashairi haya, lakini tunaomba kwanza tuyarejee mashairi haya. Kadha qiyamu Ramadhana fadluhu fadlun adhimun la yunalu mithluhu fakhudh bihadhin wafirin talqahu ghadan idha ma adimu liqahu tarikuhu qila alayhi albadalu wa fihi qawlun ma alayhi yubdilu lakinahu qila khasisul hali wa laysa yubra minhu fi maqali yusalla fi masajidi aljamaa likay yakuna lilhuda ishaa. Asharh, anasema Sheikh Al-Murabbi Humud bin Humaid As-Sawafi, Allah mtukufu amhifadhi. Ramadhan, neno Ramadhan alamun ni jina, ala shahri tasi, linalojulisha mwezi wa tisa, ni jina linalojulisha mwezi wa tisa, minashuhuri alqamaria, katika miezi ambayo inathibiti kupitia miandamo ya mwezi, yani katika miezi ambayo inahesabiwa kupitia muandamo wa mwezi. Mushtaqun min arramdhi, neno Ramadhani linatokana na neno arramdhi. Neno arramdhi maana yake shiddatul harri, joto kali. Neno arramdhi maana yake shiddatul harri, joto kali. Waqila, na baadhi ya maulama wanasema neno Ramadhana linatokana na arramdhi. La mwanzo tumesema arramadhi, mushtaqun min arramadhi, la mwanzo. La pili mushtaqun, baadhi ya maulama wanasema linatokana neno Ramadhan min kalimati arramdhi. Nini maana arramdhi? Arramdhi bimaana tahdidun nasli. Tahdidun nasli maana yake kutia makali. An-nasli mkuki, an-nasli mkuki, kutia makali mkuki. Yuqalu, wale waliosema kwamba neno Ramadhana linatokana neno arramdhi ambayo bimaana tahdidu nasli, kutia makali mkuki, wanasema kwamba yuqalu, wanasema Ramadhan nasla, Ramadhan nasla ametia makali mkuki. Yarmidhuhu, anautia makali mkuki. Wa yarmudhuhu ramdhan, na inatumika pia badala ya yarmidhuhu katika lugha ya Kiarabu inatumika ramadha yarmidhu na ramadha yarmudhu, bimaana ametia mkali mkuki, anatia mkali mkuki, anatia ukali mkuki. Idha daqqahu baina hajaraini hatta yasira haddan, Ukisema ramadha yarmidhu bimaana, ina maana ramadha yarmidhu au ramadha yarmudhu, ina maana mtu amechukua mkuki ameupiga ule mkuki baina ya mawe mawili. Mkuki ilikuwa akiupiga baina ya mawe mawili unapata makali, unakuwa mkali. Na kwa nini Ramadhan ikatokana na neno arramdhi ambayo ni kutia makali mkuki? Anasema waqad kanu yuhaddiduna nisalahum fi hadha ash-shahri, kwa sababu wao walikuwa yuhaddiduna nisalahum, wanayatia makali mikuki yao fi hadha ash-shahri, katika mwezi huu wa Ramadhani, isti'dadan lilqitali, kwa ajili ya kujiandaa na vita. Fi shahri Shawwal, vita ambavyo vinatokea katika mwezi wa Shawwal, kabla dukhuli al-ashhuri al-hurum, kabla haijaingia miezi mitukufu, miezi ambayo imeharamishwa ndani yake kupigana vita. Wao walikuwa wakipigana katika mwezi wa Shawwal ambao mwezi huu uko kabla ya miezi mitatu hurum ambayo ni mitukufu. Wakipigana katika vita vya Shawwal, lakini wanaandaa mikuki yao, wanaitia makali mikuki yao katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndio maana Ramadhan ikaitwa Ramadhan kwa baadhi ya kauli ya maulama. Kauli ya kwanza anasema ni shiddatul harri, imeitwa Ramadhan kutokana na arramadhi. Arramadhi bimaana shiddatul harri, joto kali. Na kauli ya pili anasema Ramadhan inatokana na neno arramdhi. Arramdhi bimaana tahdidu nasli, kutia makali mkuki. Wa Ramadhan, na neno Ramadhan mamnuu min as-sarf, katika lugha ya Kiarabu neno Ramadhan mamnuu min as-sarf, ai neno Ramadhan huwezi ukalitia jar katika lugha ya Kiarabu, wala huwezi ukalitia tanwini ya aina yoyote ile neno Ramadhan. Neno Ramadhan katika lugha ya Kiarabu haliingii jar, haliingii kasra, wala haliingii tanwini. Jaa Ramadhanu, dakhaltu ala Ramadhana, so ala Ramadhani, haliingii jar wala haliingii tanwini. Lilalamiyati wa ziyadati alif wan nun. Hili neno kwanza ni alam, ni neno ambalo linajulisha kitu maalum na linatiwa alif na nun. Kwa hiyo kwanza hili neno mamnuu min asarfi kwa sababu ni alam maalumu ambayo haiingii jar wala haiingii tanwini. Lakini pia kwa sababu imezidishwa alif na nun, na majina ambayo yana alif na nun, Luqman, Uthman na mengineyo, majina haya ni mamnuatun min as-sarf. Asma hadhihi al-asma mamnuatun min as-sarf. Wa sayati mazidu kalamina ala Ramadhana fi kitabi as-sawm insha Allah. Anasema Sheikh kwamba yatakuja maneno zaidi ya haya kuelezea Ramadhani katika kitabu kinachoelezea funga, katika hizi shadharat zinazoelezea funga atakuja ataelezea vizuri Ramadhani insha Allah atakapopenda Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tuchukue faida ndogo kutoka katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Masala inakuja, je, mwezi mtukufu wa Ramadhani kabla ya kufaradhishwa ilikuwepo funga ambayo Waislamu wamefaradhishwa kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhani? Kaulani, kuna kauli mbili. Baadhi ya maulama wanasema ilikuwepo na baadhi yao wanasema haikuwepo. Na hao waliosema imekuwepo, ilikuwepo, wametofautiana pia. Je, ni funga gani? Wapo wanaosema ni Ashura na wapo wanaosema kwamba ni Ashura na thalathatu ayamin min kulli shahri, na siku tatu katika kila mwezi, yani mwezi 13, mwezi 14 na mwezi 15. Allahu a'lam, na Allah mtukufu ndo mjuzi zaidi. Waqad ja'ala Allahu siyamahu faridatan, na Allah ameifanya funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni funga ya lazima. Wa qiyamahu, na kisimamu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani tatawwan, ni jambo lenye fadhila, ni jambo lilokuwa bora. Wa warada alhadhu ala qiyamihi, na imethibiti Na imeonekana imepatikana katika dini yetu ya Uislamu alhadhu ay atashjia, imepatikana utiliaji wa hamasa. Ai Mtume sallallahu alaihi wasallam katutia sisi hamasa katika kusimama Ramadhan. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man sama Ramadhan, atakayefunga mwezi mtukufu wa Ramadhan imanan, kwa kuamini, wahtisaban, na kutarajia malipo, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, atasamehewa yale yaliyotangulia katika dhambi zake. Waman qama Ramadhana, na atakayesimama Ramadhan imanan, kwa kuamini kwamba kusimama Ramadhani ni ibada, wahtisaban, na akatarajia malipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, na yeye pia atasamehewa yale yaliyotangulia katika dhambi zake. Waman qama, na atakayesimama Lailatul Qadr, usiku wenye cheo, imanan, kwa kuamini, wahtisaban, na kwa kutarajia malipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, atasamehewa yale yaliyotangulia katika dhambi zake. Hadithi hii inatushajihisha katika kusimama Ramadhani, inatushajihisha katika kufunga Ramadhani, inatushajihisha katika kusimama Lailatul Qadr na kuipata Lailatul Qadr, na inatuonyesha mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake pale ambapo Allah subhanahu wa ta'ala utakapomwabudu, kufanya ibada tukimwabudu tu Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala anakufutia makosa yako madogo madogo. Haya ni mapenzi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anatuonyesha na ametuthibitishia maneno haya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii. Wa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yajtahidu fi Ramadhana, alikuwa akijitahidi katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, ma la yajtahidu fi ghairihi, hajitahidi zaidi ya sehemu anavyojitahidi katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Yani Mtume haonekani kujitahidi zaidi kama anavyojitahidi katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Wa khasatan fil ashri al-awakhir minhu, na hasa hasa katika kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhan. Fayambaghi, basi inampasa lilmuslimi, muislam, alaqili, mwenye akili, alkaisi, mwenye kutambua na kupambanua mambo, alfatini, mwerevu, inampasa alladhi, ambaye muislamu ambaye arafa sirra wujudihi, ashatambua siri ya kuwepo hapa duniani, fi hadhihi alhaya, katika maisha haya, wa hikmata khalqi llahi lahu fi hadha alkaun, na muislamu ambaye ametambua hikma ya kuumbwa yeye na Allah subhanahu wa ta'ala katika ulimwengu huu. Muislamu huyu inampasa nini? An ya'khudha haddahu, achukue nasibu yake, wa nasibahu, na fungu lake, min hadha ash-shahri al-mubarak, katika mwezi huu uliokuwa na baraka, alladhi, mwezi ambao tudhafu, unaongezewa ndani yake, fihi alhasanat, mambo mazuri, watukaffaru fihi sayiat, na ndani ya mwezi huu yanafutwa madhambi madogo madogo ikiwa mtu atautumia vizuri. Waturfau fihi darajati, na mtu katika mwezi huu anainuliwa daraja. Sasa kwa nini Waislamu tusiutumie vizuri mwezi huu? Na hivyo hivyo mtu huyu inampasa ayahrisa kulla alhirsi, afanye pupa, ufanyiaji wa pupa wote, ufanyiaji wa pupa uliokamilika, ala qiyami Ramadhan, katika kusimama mwezi mtukufu wa Ramadhan umuman, jumla jamani, wa ala salati tarawih hususan, na afanyie pupa katika kuswali swala ya tarawih hasa hasa, hatta yanala, mpaka apate bidhalika, kwa huku kufanya mambo haya, al-ajra al-azim, ujira uliokuwa mkubwa, wa thawab al-jazil, na malipo mema yaliyokuwa mazuri. Qala ba'dhum, wamesema baadhi ya wanachuoni, fil musafiri, kwa mtu ambaye ni msafiri, Idha aftara, pale ambapo atafungua. Yani asili yake msafiri anapokwenda katika sehemu anaruhusika kufungua, ana ruhusa hiyo msafiri. Baadhi ya maulama wanasema hata kama msafiri ana ruhusa hiyo, basi ajitahidi jitihada zake zote asikose kusimama tarawehe, asikose kisimamo cha Ramadhani. Baadhi ya maulama wanaona hivyo. Kwa nini? Kwa sababu wameitaja mbele hapa, ameitaja Sheikh, la yanbaghi lahu an yatruka qiyama Ramadhan, haimpasi mtu huyu aache kusimama Ramadhan hata kama atakuwa ana ruhusa ya kufungua, kwa sababu yeye ni msafiri. Lianna al-ayyama, kwa sababu siku ambazo allati ambazo aftaraha fi Ramadhan, siku ambazo amezifungua ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, sayaqdhiha, atazilipa. Lakini akikosa tarawehe hawezi kuilipa tena, na tarawehe ina ujira uliokuwa mkubwa. Kwa hiyo mtu ajitahidi hata kama ni msafiri, ana ruhusa ya kufungua katika mji yule akala, lakini ajitahidi jitihada zake zote asikose ujira wa tarawehe, ujira wa kisimamo cha Ramadhani. Fala yanbaghi lahu, mtu huyu haimpasi an yufawita ala nafsihi fadla alqiyami wa thawabahu, azipoteze fadhila za kisimamo cha Ramadhani na thawabu za kisimamo cha Ramadhani. Haimpasi mtu huyu afanye hivyo, sio bora kwake mtu huyu akafanya hivyo, haipendezeshi kwa mtu huyu kufanya hivyo. Kadha qiyamu Ramadhana fadluhu fadlun adhimun la yunalu mithluhu fakhudh bihadhin wafirin talqahu ghadan idha ma adimu liqahu. Kadha qiyamu Ramadhana fadluhu, hivyo hivyo kisimamo cha mwezi mtukufu wa Ramadhan, fadluhu, fadhila zake, fadlun adhimun, ni fadhila zilizokuwa kubwa, la yunalu mithluhu, hazipatikani mfano wake. Fakhudh, basi chukua, bihadhin wafirin talqahu, chukua kwa hadhi iliyokuwa kubwa, talqahu, utapata ujira, ghadan, siku ya kiyama, idha maadimu liqahu, wenzako ambao hawajaiswali tarawehe watakapokosa ujira wa tarawehe, wewe kama ukaiswali tarawehe utakapopata ujira wa tarawehe katika siku hiyo ya kiyama, basi chukua tarawehe, iswali tarawehe kwa hadhi iliyokuwa kubwa. Ndio maana ya maneno ya mshairi huyo. Qauluhu, maneno yake ghadan, aliposema neno ghadan, ai anakusudia yauma alqiyama, siku ya kiyama, yauma la yanfa'u malun wala banun, siku ambayo mtu haitomfaa mali yake wala watoto wake, illa man ata Allah biqalbin salim, isipokuwa yule ambaye atamjia Allah subhanahu wa ta'ala kwa moyo uliokuwa salama, moyo uliokuwa umesalimika na madhambi, moyo uliokuwa umesalimika na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hadha alqiyam, kisimamo hichi, yusamma qiyama Ramadhan, kisimamo hichi ambacho tunakiongelea leo kinaitwa qiyamu Ramadhan. Wa yusamma aidan, na kinaitwa hivyo hivyo kwa jina jingine salata tarawih, sala ya tarawih. Wa hadhihi alkalima, na neno hili au wa hatani kalimatani, maneno haya mawili qiyamu Ramadhan na salatu tarawih, maneno haya ma'khudhatun min ar-raha, yanatokana na maneno haya mawili salatu tarawih, maneno haya mawili salatu tarawih ma'khudhatun min ar-raha, yanatokana na neno ar-raha. Lianna al-musalli, kwa nini swala ya tarawih imeitwa salatu tarawih? Kwa sababu maneno haya, hili neno at-tarawih linatokana na neno ar-raha. Na kwa nini swala ya tarawih ikatokana na neno hili ar-raha? Yani neno la at-tarawih kwa nini likatokana na neno ar-raha? Maulama anasema lianna al-musalli, kwa sababu anayeswali ya'khudhu rahatan, anachukua raha, anapumzika, bilfasli, kwa kutofautisha, baina kulli rak'ataini bitaslim, baina ya kila rakaa mbili mbili anatoa salamu. Kule kuchukua kwake mapumziko ndio maana swala ya tarawih ikaitwa salatu tarawih. Wa fil maqami masailun, na katika sehemu hii kuna masala. Masala ambayo tutaichukua leo ni almas'alatu alula bas. Almas'alatu alula, mas'ala ya kwanza, hukumu salati tarawih, hukumu ya kuswali swala ya tarawih. Hiya sunnatun, ni sunna. Thumma ikhtalafu, kisha maulama wametofautiana.
Hal hiya sunnatun muakkada, je, ni sunna iliyokokotezwa au sunnatun muraghabun fiha, au ni sunna ambayo wamependezeshwa tu Waislamu waiswali, haijakokotezwa kwao? Maulama wametofautiana. Faqila, wapo baadhi yao wanasema sunnatun muakkada ni sunna ambayo imekokotezwa, na ameashiria waqad ashara ash-Sheikh Salimi, ameashiria Imamu Salimi Allah mtukufu amrahamu rahmatullahi alayhi, ila hadha, katika jambo hili, biqaulihi, pale aliposema lakinahu qila khasisul hali wa laysa yubra minhu fi maqali, lakini imesemwa kwamba huyo mtu atakayeacha swala ya tarawehe ni mtu ambaye ana thamani ndogo, hali yake taabani. Yani anasema hapa Sheikh katika kuitafsiri, waqad taqaddama ma'akum ghaira marra, ishatangulia zaidi ya mara moja, anna sunnata almuakkadata, kwamba sunna iliyokokotezwa, tarikuha, anayeiacha, khasisul manzila, thamani yake inakuwa ndogo, inda almuslimina, kwa Waislamu, yani anakuwa hana thamani kubwa anayeacha sunnatul muakkada. Wala yufdhi bihi alhal ila alfisqi, japokuwa mtu anayeacha sunnatul muakkada hapati dhambi, lakini thamani yake inakuwa sio sawa sawa na yule ambaye anaswali sunnatun muakkada. Waqila, lakini baadhi ya maulama wanasema sunnatun muraghabun fiha, ni sunna ambayo imependezeshwa, watu wanapendezeshwa tu kuiswali, sio muakkada, haijakokotezwa, ni imependezeshwa tu. Wahukia, lakini imepokelewa ani Tahawi, kutoka kwa At-Tahawi, annahu qala, kwamba yeye amesema hiya fardhun ala al-kifaya, sunna hii tarawehe, sala ya tarawehe ni fardhi lakini kifaya, ambayo inajitosheleza. Ni ipi fardhu kifaya? Ni ile fardhi ambayo wakiifanya baadhi imejitosheleza kwa baadhi, sio lazima wafanye wote. Kama watu wote katika mji wetu hawaswali tarawehe, kwa kauli ya At-Tahawi anayesema kwamba salatu tarawehe ni fardhu kifaya, maana yake kama watu wote katika mji wetu hawaswali tarawehe wanapata dhambi, lakini ikitokezea akiwepo mmoja tu ambaye anaswali tarawehe, basi ametuokoa sisi kutokana na upataji wa dhambi. Sisi hatutopata dhambi wala hatutopata thawabu, lakini yeye atapata thawabu kwa sababu ametekeleza fardhu kifaya, yani ni kama vile swala ya jeneza hii. Lakini kwa kauli ya At-Tahawi, lakini kauli ambayo ameitaja mwanzo Sheikh Humud, Sheikh Murabbi, ni sunna, kwamba ni sunna. Wametofautiana tuje ni sunnatun muakkada au sunnatun muraghabun fiha, ni sunna iliyokokotezwa au ni sunna iliyopendezeshwa tu watu waswali. Wayatafarra ala hadha alkhilaf, na inajengeka katika khilafu hii khilafun akhar, khilafu nyingine inajengeka katika utofauti huu tuliotaja hapa sasa hivi, hizi khilafu zilizotokezea hapa inajengeka khilafu nyingine, khilafun akhar, khilafu nyingine. Fi man taraka qiyama Ramadhan, yule atakayeacha kusimama mwezi mtukufu wa Ramadhan, atakayeacha swala ya tarawehe, hal alaihi badaluhu, je anatakiwa alipe au la, au asilipe? Faqila, baadhi ya maulama wakasema alaihi badaluhu, anatakiwa afanye nini? Alipe, kwa kauli ya baadhi ya maulama, binaan ala annahu sunnatun muakkada, kwa vile hawa maulama wanaosema kwamba hii ukiacha lazima ulipe, wao wanaona kwamba hii swala ya tarawehe ni sunnatun muakkada. Na mfano wa sunnatun muakkada, man taraka alwitra, atakayeacha swala ya witri akakumbuka kwamba yeye kaacha swala ya witri na ilikuwa ni kawaida yake kuswali swala ya witri, basi anatakiwa ilipe. Na wao ndo wakachukulia hivyo hivyo swala ya tarawehe. Au sunnat alfajri, au akaacha sunna ya alfajiri. Sunna alfajiri ukiacha unatakiwa uilipe kwa sababu ni sunnatun muakkada. Au sunnat tawafi, au kaacha sunna ya tawaf. Sunna ya tawafi ni hii, ni sunna ambayo inafanyika baada ya mtu ashamaliza tawaf. Mtu ashamaliza kufanya tawaf, ima tawafu ya hija au tawafu ya umra, yoyote ile. Mtu kashamaliza kufanya tawaf, basi anasuniwa kwake kuswali rakaa mbili ambazo zinaitwa sunna tawaf. Mtu anayeacha sunna tawaf kwa makusudi bila dharura yoyote, Kwa kauli ya baadhi ya maulama anatakiwa alipe. Fa innahu yaqdhiha, kwani huyo mtu anatakiwa alipe, liannaha, kwa sababu sunanun muakkada, ni sunna ambazo zimekokotezwa. Waqila, lakini baadhi ya maulama wakasema laisa alaihi badaluhu, haimlazimiki kulipa. Sio kwamba haruhusiki kulipa, kulipa anaruhusika kwa kauli ya maulama wengine, lakini haimlazimiki kulipa. Binaan ala annahu sunnatun muraghabun fiha, kwa sababu wao wanaona kwamba hii swala ya tarawehe ni sunna tu ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam na Allah subhanahu wa ta'ala, ai sheria ya Kiislamu imeipendezesha, haijailazimisha. Sawa? Ndio maana al-Imamu akasema, al-Imamu Salimi, tarikuhu qila alayhi albadalu, anayeacha kwa kauli ya baadhi ya maulama inasemwa kwamba afanye nini? Alipe. Wa fihi qaulun ma alayhi yubdilu, na ipo kauli ambayo anasema sio lazima alipe. Wallahu aalam. Tutakuja kuendelea katika almas'alatu thania siku ya kesho insha Allah, idadi ya rakaa za swala ya tarawih. Hii tutakuja kuendelea kesho insha Allah. Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala atufanyie wepesi. Allahumma aghnina bil ilmi wa zayyinna bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jammilna bil afiyah ahsin wuqufana bayna yadayka. Allahumma inna nas'aluka li ghazzati al jarihati nasran mu'azzara. Allahumma ayyidhum bi nasrik ووفقهم لجلاء هذه المحنة ورجعت الأمور إلى مجاريها وإلى أهلها الحقيقيين حتى تعود ناصعة على أحسن ما كانت أيام صلاح الدين وكبار الفاتحين. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.